Kama huwezi ukatenda haki, usitegemee kutendewa haki. Kama huwezi ukatenda haki kwa wengine, usitegemee kutendewa haki. Kama wagombea wenu mnawaruhusu watoe rushwa ili mwape uongozi, msilalamike CCM wakihonga watu kwa sababu yoyote ile. Na msilalamike wanapotoa rushwa mahakamani ili mfungwe. Sawa sawa. Ukianza kukaribisha mambo yasiyokuwa ya haki ndani mwako, rushwa ni rushwa. Mimi sio mtu wa maandiko, lakini najua kwenye maandiko mahali panasema rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Inapofusha watu wa haki, wanaacha kuona haki. Kama mnaengua watu kwa mbinu za kihuni, mnalalamika nini CCM ikiwaengua kwa kihuni? Sawa sawa. Na kwenye haya waheshimiwa viongozi, una ruhusa ya kunihukumu mimi unavyotaka. Una ruhusa ya kufanya nini? Ya kunihukumu unavyotaka. Msimamo wangu ndio huo. Tusipokuwa sisi wasafi, tusipokuwa na taratibu zilizonyoka, hatutaweza kunyoosha wengine ambao wamepindisha taratibu za nchi. Na waambieni, kwa lazima tulinde usafi wetu. Lazima tulinde usafi wa chama chetu. Lazima tulinde haki ya chama chetu, ili tukitoka nje tukasema haki tuaminike. Tuaminike. Mimi nawaomba mtafakari tu. Hao wanaotoa rushwa mnafikiri hizo hela ni za nani? Mnafikiri za nani? Ni za kwetu? Ni za kwetu? Kama sio za kwetu, fikirieni. Ni kwa manufaa yetu? Hilo nawaachia.